Yes, bwana, ipo misemo mingi sana ambayo unaweza kuizungumzia hili swala ambalo linamhusu Tyla, lakini kifupi tu ufahamu ya kwamba Tyla ana ngoma moja ambayo hiyo ngoma ya Water ndio iliyomfanikisha yeye kupata tuzo ya Grammy, lakini yeye akaiaminia ngoma hiyo kama iliweza kumpa Grammy basi inaweza ikampa na show kubwa pia. Lakini pale ambapo aliandaa show yake, inasemekana lakini ya kwamba mwanamuziki huyu alipata tiketi 148 tu ndio ambazo ziliuzwa, na hii ni kutoka kwa mujibu wa blogs za huko nchini Nigeria, mahasimu wake ambao aliwanyima tuzo ya Grammy kwa mara nyingine tena. Je, nini kipi kumhusu Tyla ambaye amekuwa na mwanzo mzuri, lakini kidogo ni kama hivi mambo yanataka ingie shughuli, lakini niko hapa kujuza mambo mazuri ama good news kutoka kwa msanii Tyla ambaye yeye anakuja na jambo zuri sana mwaka huu wa 2024 ambalo linaenda kuitikisa dunia yote. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapa kujuza haya yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na mastori kubwa kama haya kila siku iendayo. Tunadondosha videos kama sita hivi, au sio? Kuhakikisha kwamba una stay updated. So cha kufanya ni kimoja tu, subscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kama haya. So ni ku break the news tu hapa ya kwamba officially Tyla anaachia album yake, au sio? Anaachia album yake mpya kabisa hii ambayo ina ngoma takriban kama 14 hivi, au sio? Album ambayo inatazamiwa kwamba inaweza ikafanya makubwa, na hii ni kutokana na features ambazo zipo humo ndani. So haraka haraka ni dive in kukupa intro tu ya kwamba katika ngoma hizi ambazo zinapatikana katika album hii, ngoma takriban 14, album hii ina collabos tano tofauti za wasanii wakubwa kabisa ambao ushawahi kuwasikia katika masikio yako. So tukianza na track namba 1. Track namba 1 hii ni intro, au sio? Hii intro amemshirikisha jamaa anaitwa Calvin Momo, au sio? Lakini track ya pili inaitwa Cypher na track ya tatu inaitwa Water, ndio ile ngoma yake ya Water ambayo imempa mpaka tuzo ya Grammy. Lakini ngoma ya nne ni Truth or Dare, au sio, ambayo ameimba peke yake. Lakini pia kuna hii ngoma inaitwa Number One ambayo hiyo amemshirikisha msanii Tems kutokea nchini Nigeria. Lakini hiyo ni collab ya pili, au sio? Number One ambayo amemshirikisha Tems. Lakini pia kuna ngoma ya tano ambayo hii ngoma ya tano inaitwa Breathe Me, ameimba peke yake. Ngoma ya sita inaitwa Butterflies, au sio? Ameimba peke yake. Lakini pia ngoma ya saba inaitwa On and On, ameimba peke yake pia. Lakini pia ngoma ya nane hii inaitwa Jump ambayo amemshirikisha Gunna pamoja na msanii Skillibeng, au sio? Ngoma ya tisa ni Art, au sio? Oh, sorry, hii ni ngoma ya 10. Ngoma ya 10 inaitwa Art ama sanaa, au sio kwa Kiswahili. Lakini ngoma ya 11 inaitwa On My Body ambayo hii amemshirikisha msanii Becky G, au sio? Lakini pia ngoma ya 12 inaitwa Priorities, au sio? Ama vipaumbele. Hiyo ni ngoma ya 12. Lakini ngoma ya 13 inaitwa To Last, au sio? Na ngoma ya mwisho na ya 14 ni Water Remix ambayo hii amemshirikisha msanii mkubwa kabisa kutokea Plus One United States of America, Travis Scott, au sio? So Travis Scott ndio msanii ambaye ameshirikishwa katika ngoma hii ya 14 inayokwenda kwa jina la Water Remix, au sio? So Travis Scott tumtegemea kumsikia katika ngoma hiyo ya nne, ya 14 na ya mwisho katika album hii ambayo anakwenda kuiachia mwanamuziki Tyla. So hii ni kama ni design kama jamaa kama wameshtuka hivi kutokana na kwamba hawakuwa na muziki ama hakuwa na content ya kutosha kwenda kupiga show. Huenda Tyla kama yanayosemekana kwamba aliandaa show, zile sababu zake za kucancel show ni kwamba ana ngoma moja ndio maana akauza tickets chache. Huenda labda akawa amegundua hilo, labda ndio kosa lao, na ndio maana wameamua kwanza waachie album, then baada ya hapo ndio wapate kufanya tour, kwa sababu kumuita msanii kutumia pesa nyingi kuja kuperform ngoma moja hiyo kidogo kwa sasa hivi itakuwa si rahisi. Ilikuwa rahisi zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tuna wasanii wengi sana ambao wanaitwa one hit wonders, au sio, ambao wao waliingia tu katika game ya muziki wakaachia ngoma yao ya kwanza ikaenda viral, lakini walikosa consistency ya kuendelea kutoa ngoma zingine, lakini still bado waliendelea kuitwa kwenye mashows mbalimbali kwenda kuperform ngoma hiyo hiyo moja. Lakini kwa sasa hivi kidogo nahisi kama hii itakuwa ngumu kwa upande wa Tyla, kwa sababu mpaka anafikia kiasi cha cancel show, that means kwamba demand ilikuwa chache kutokana na uchache wa ngoma zake ambazo tayari ameziimba, au sio? Lakini huenda labda ikawa bahati yake, kwa sababu tulishakuona Alikiba ngoma yake iliperformiwa mara 6. Nakumbuka Seduce Me ilikuwa Dodoma, Fiesta Dodoma, sikumbuki ni mwaka 2000 na ngapi, somewhere mwaka 2017 hapo, au sio? Nadhani ni mwaka huo ambapo Alikiba aliperform ngoma yake ya Seduce Me mara 6 stejini. So hata kama yeye akiperform mara 6 stejini, that means kwamba bado show itakuwa ina develop kutokana na Watu kuhitaji content nyingi zaidi. So shout out to Tyla ambaye anakwenda kwa album yake hii kali kabisa kutokea South Africa, na of course I hope kwamba albamu hii itapokelewa kwa ukubwa ilionayo kutokana na uzito wa collabs ambazo zipo humu ndani. Endelea kusubscribe pamoja na kulike na comment ili kuendelea kupata matukio mazuri kama haya yanayohusu burudani, ukiwa na mimi Southboy hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Pitia katika channel yetu upate kujua mastori mengi zaidi. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next time.